Karibu tuendelee kujifunza sehemu mbalimbali za kamera. Kama jinsi ambavyo tumeona katika part iliyopita, ni tuliangalia sehemu za kamera, lakini tuliangalia kamera ambayo sio full frame, na nilichagua Canon 600D nikakuonesha sehemu tofauti tofauti za kamera hiyo. Na lakini leo tutaangalia kamera nyingine ya Canon 5D Mark II ambayo ni kamera ambayo ni full frame, ni moja kati ya kamera nzuri na ni kamera kubwa pia. Nilichagua kamera mbili kwa maana ya kwamba kamera ni nyingi, hatuwezi of course tukapitia kila kamera, lakini kwa hizi kamera mbili ambazo ndizo naziona kwa sehemu kubwa zipo katika soko na bajeti yake ni bajeti ambayo ni himilivu kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa sisi tunaweza tukawa na access ya hizo kamera hasa hasa kwa beginners, na tunaweza tukazinunua na tunaweza tukazitumia na kufanikisha malengo yetu. Kabla sijaendelea na video ya siku ya leo, naomba uchukue muda huu kuweza kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia uweze kulike pamoja na kucomment katika video hii. Lakini baada ya kuiangalia, ningependa uweze kushare kwa watu wako wengine ili waweze kuangalia ni nini ambacho maarifa ya namna hii ambayo yanatolewa. Nitafurahi sana ukifanya hivyo. Usisahau kudondosha maoni yako baada ya kutazama video hii. Moja kwa moja tunaenda kuiangalia hii Canon 5D Mark II. Kamera yetu ni hii. Hii ndio kamera yetu ya Canon 5D Mark II kama unavyoweza kuiona body, na nilizungumza kwamba nitakuwa naelezea body alafu baadaye tutaangalia lens. Sasa hii ndio kamera ambayo tunakwenda kuiangalia kama unavyoweza kuiona kwa muonekano wake, na hapa ndio sehemu ambayo brand yetu ilipo, hiyo jina, na hapa chini ndio inaandikwa Canon 5D Mark II. Yeah, ni kamera nzuri kama jinsi nilivyoweza kusema. Sitaelezea parts zote, lakini nitaelezea zile basic parts ambazo wewe kama mtumiaji zinaweza zikakusaidia. Sasa ukinunua kamera hii, of course inakuja na package yake kama hivyo, itakuja na kamera yenyewe, huwa inakuja na battery moja, inakuja na charger, na inakuja na kitu cha namna hii na CD na mkanda wake, of course na kitabu na nini, vitu kama hivyo, vile vitu vya msingi. Kwa sasa bei ya soko inacheza kati ya 1,200,000 mpaka 1,600,000, sehemu nyingine inaenda mpaka 1,800,000, inategemeana na wapi unainunua, lakini hizo ndio average ya bei ya soko kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania kwa kamera ya namna hii. Sasa basi tunaanza kuiangalia sehemu ya mbele kwenye, kama nilivyosema, tunaangalia parts za hii kamera. Kama kawaida tunaweza tukaiona hii shutter button ambayo wanaita shutter button, maana yake ndio kidude cha kupigia. Unapopiga picha unaminya kaka kadubwana kakadogo. Ukiminya picha inapigika. Hapa ni sehemu ya mbele ambapo ndo tuna mount lens, tunakuja tunaifunga lens yetu hapa. Na ukiangalia ile picha ya kwanza ilikuwa hii mlango haujafunguliwa, lakini this time mlango umefunguliwa. Unaweza ukaiona kuna chuma hapa. Sasa kuna kadude kana rangi nyekundu, na kwenye lens mara nyingi kuna kuwaga na kadude pia kana rangi nyekundu. Ili uweze kuichomeka lens yako na ikakaa vile inavyopaswa kukaa, ni lazima utegeshe rangi nyekundu ya huku na rangi nyekundu ya lens, uweze kuzikusanyisha kwa pamoja au uweze kuziweka katika mstari mmoja, ndipo unachomeka lens yako unafunga. Hichi kidude kiko hapa kinaitwa lens release. Manake ni kama kibatani ambacho unakihold wakati unatoa lens. Wakati unaweka lens hakuna haja ya kuminya sana hiki. Lakini wakati unatoa manake unakihold hiki afu unazungusha ile lens yako anti-clockwise afu unavuta nje. Unavyochomeka unahakikisha umehusisha hii, umeweka katika mstari mmoja na hiki kialama chekundu, alafu unaweka lens yako unaizungusha clockwise. Kwa hiyo hapo utakuwa umemount, na ukisha mount lens yako hakikisha umeifunga vizuri, yani haiwezi kutoka. Unaweza ukadhani umefunga kumbe hujafunga. Mara nyingi ukishaifunga ikikaa huwa inapiga ka sauti vita kama kitu unapofunga mlango unaona unajibamiza. Hata hii ukifunga kama kuna kitu kinaitikia hivi, hapo unajua lens yangu nimeifunga vizuri. Huku tu ni brand name ya kamera, hamna kitu kikubwa sana hapa mbele. Na hizi kamera huwa hazina yani source ya mwanga ya ndani. Kwa hiyo zimetengenezwa lazima utumie source ya mwanga ya nje, tofauti na ile ndogo tuliyoona hapa juu ikiwa kinafunguka kwa ajili ya kuweza kuachia mwanga wakati wa kupiga. Hizi huwa hazina kitu cha namna hiyo.
Sasa ubavuni tunaweza tukaiona iko namna hii. Hapa ndani ukifungua unaweza ukakutana na hivyo vitu mbalimbali. Kwa mfano hii ni auto AV auto ambayo nisema kama unataka kuonesha kitu live unaweza ukaingiza hapo ama ukapeleka hapo kwenye TV. Lakini pia hii na hii zote zinaweza zikawa zinafanya tu kazi moja. Unaweza ukachomeka pia kupitia HDMI cable au HDMI port ili kwenda kwenye TV. Hapa pia unaweza ukaiweka kwa ajili ya external screen. Tutaona matumizi ya hivi vitu. Hapa ni kwa ajili ya microphone, hapa ni kwa ajili ya taa na kama namna hiyo. Hii sehemu tunaweza tukafunga mkanda wetu, na ile ndio ile button ya mode kama nilivyokuelekeza kule kwamba kamera lazima iwe na button ya mode. Then kwa pembeni hapo ukifungua unaweza ukaona HDMI cable ni hii hapa. Na hapa sehemu ya mic, hapa sehemu ya, ingawa sio lazima ije hivi, kuna nyingine hazijakaa hivi. Hapa sehemu ya kuweka earphone, sio zote zina earphone. Kwa hiyo hii ni kutahadharisha. Sasa mbona upande wangu mimi ubavuni wangu haiko hivi? Unaweza ikawa haiko hivyo, lakini iko katika namna hii hapa. Ukiona hii ina sehemu tu ya kuweka mic, haina sehemu ya kuweka. Na kwenye soko kwa sehemu kubwa naziona hizi kuliko hii. Kitu kingine ni kwa nyuma. Tofauti na ile kamera yetu tuliyoiona ya kwanza, ambapo nyuma tuliweza kuona kwamba kuna huu mlango unafunguka. Yaani unaweza ukafunguka kubetua ukaweka pembeni. Hii mlango wake ni wa hivi hivi. Hii ni moja kati ya disadvantage ya hizi kamera, kwa sababu kwa mfano unataka kupiga tunaita high angle. Ni lazima labda wewe umepanda juu ya kitu, hauwezi kuview vizuri. Lakini zile ndogo ukipiga high angle vile vile unaweza ukasimama ukaubitua tu ule hii viewfinder ikawa inaonekana kwa chini, ukanyanyua tu macho yako kuangalia. Hii lazima upande juu uwe unaiona vizuri. Kwa hiyo that's a challenge. Ukiangalia ile ndogo hapa haiko namna hii. Lakini hiki kipo na hiki kipo. Hiki ndio sehemu ya kuview vitu mbalimbali, kuview picha, kuview unapopiga. Kama nilivyosema, ukitaka kupiga ukiwa unaangalia macho mawili, una click hapa, unakuwa unaona vile vitu vyako hapa. Lakini it's better ukawa unapiga kwa kuchungulia na kufumba jicho moja hapa. Hapa kuna kalink kadogo, kuna jumlisha na kutoa. Ukipeleka jumlisha unaweza ukawa unaiona focus zaidi, na yani kwa maana humu ndani focus ile inavyoonekana, clarity ya picha inavyoonekana ile focus. Aka kadude huwa kanatusaidia kuongeza ama kuweka inakuwa ya kawaida. Hapa kuna sehemu za setting, kuna menu ya kuset, kuna info. Hata kule kuna menu na info, ingawa zenyewe button zake ziko kwa sehemu ya hapa juu. Kwa hiyo ukiangalia hivi vyote vipo kule, lakini vilipopangwa sio kama hii ilivyopangwa. Kwa hiyo ni sehemu ya menu. Na nimesema menu na info ni pale ambapo unataka kufanya settings za kamera kama kamera. Kamera kama kamera lazima uifanyie setting yake. Alafu pia wakati wa kupiga picha kuna setting, mimi nasema setting mbili, setting ya kamera kwa ujumla na setting wakati unataka kupiga picha zinazohusisha na picha. Lakini kuna setting za jinsi gani kamera yako ifanye kazi bila kuzingatia unapiga picha wapi ama unataka kufanya nini. Kwa kuna zile basic sets, lakini kuna zile specific sets. Ndio vinahusika hivi vidude hivi hapa. Hiki ni kwa ajili ya kuweza kuview. Unaona majina yake yanaandika kwa juu. Kwa hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Hii hapa ni kwa ajili ya kuview picture ama video ambazo umezirekodi, na hii ni kwa ajili ya kufuta. Kwa hiyo ukiklik hapa pa kufuta itakuwa inakwambia yes or no. Kama ni yes utakuwa una click hapa kwenye set. Hata kule tuliona set. Unaona? Hapa ndo utakuwa unaminya kwa ajili ya kuangalia video zako. Lakini hapa pia ukitaka kurekodi video kwa kamera hii una click hapa. Ukiklik hapa utairuhusu, itaanza kurekodi. Ukishamaliza kurekodi una click tena hapa hapa, inaacha kurekodi. Hapo unachungulia kwa ndani. Hii ni kama kile kidude kilinga ambacho kiko kwa huku kwenye ile kamera nyingine, lakini hii unaweza ukawa unazungusha. Ukizungusha nyuma kama ni picha let's say ziko hapo, ukizungusha hivi nyuma maana zile picha zitarudi nyuma, ukizungusha hivi mbele zile picha zitaenda mbele. Ukiklik picha zimetokea, una click unazungusha hichi kwa ajili ya kuziona zile picha. Hiki ni kama yes, okay, kidude cha namna hii. Lakini pia hii ni kama gia yake pia ambayo ni yenyewe ni ya kupeleka mbele, kurudisha nyuma, kupeleka juu, kupeleka chini. Hapa kuna sehemu ya speaker. Lakini pia ukiangalia sehemu ya kuwashia ni hapa. Kwa mfano unakibitua hiki ni off, ukikibitua hivi ni on. Kwa hiyo hapa ni on na off. Kwa hiyo hapa kwa mfano ukiangalia ni hapa ni kamera inaonyesha mode ambayo imefanya nini, imewashwa.
Lakini ukikisukuma hiki kidude kwa huku nyuma ta, maanake hiki kimstari kikikaa kwenye off, maanake hiyo kamera iko off. Hivi huku vya kuzoom kama ilivyo kwenye ile kamera nyingine. Kwa hiyo ukichukua kamera yako unaiwasha tu hapa, hiki ni kurudisha mbele, kupeleka nyuma, inaweza ikawa ni picha, inaweza ikawa chochote unavyozungusha hii, lakini pia hii inahusika kupeleka mbele na kurudisha nyuma na kupeleka juu. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya nyuma. Huku ndo tunakuja kumount ile vitu mbalimbali, nitakuonesha leo vitu gani ambavyo tunaviweka kwa hapo. Kitu kinachofuata ni kwenye ubavu wa huku. Kwenye ubavu wa huku ni sehemu ya kadi ya kuweka kadi. Sasa kidogo iko tofauti na ile kamera ya kwanza. Unashika hapo, unasukuma mlango wako unafunguka, lakini kadi inayowekwa hapa huwa hatuweki kadi moja kwa moja, tunatumia kitu kinaitwa CF adapter ambayo unaweza ukaona ukifungua, unaweza ukaona kwa ndani kunaonekana katika mfumo huu. Kwa hapa ndio CF adapter yetu inakaa, unachomeka hapa na ni sehemu kubwa, kwa hiyo kadi yani lazima ianze kwanza kwenye CF adapter. CF adapter yenyewe inakuwa ni iko namna hii. Hii ndio CF adapter, unachomeka pale, alafu kadi yako inakuwa ndani ya CF adapter. Ngoja nikuoneshe pia CF adapter ndio hii, kadi unachomeka hapa ndani. Na hii inauzwa peke yake, mara nyingi haiji na kamera. Unaona kamera inakuja bila hizo CF adapter wala kadi. Niseme kwamba kitu kingine ni namna ya kulinda hichi kitu, kwa sababu meno ya hapa ya hiki kitu huku ndani, kama una mtindo wa kutoa toa sana hii CF adapter, na hizi ubaya wake wa kamera za namna hii zinaharibika haraka sana kwenye hii sehemu. Kwa hiyo ushauri wangu ule ule ninaurudia, usipende kutoa toa hii CF adapter, yani chomeka kadi yako hapa ndani, funga mlango wako, huu mlango chomeka, funga, ibaki namna hii. Usipende kufungua huu mlango. Kama unataka kuhamisha vitu, hamisha kwa kutumia ile poti ya kuhamishia vitu ambayo nilikuonesha iko hapa. Utakuja kuiona iko hapa, nafikiri ipo hapa katikati ukifungua. Kwa penda kuhamisha kwa kutumia hiyo poti. Unachomeka waya, unahamisha badala ya kupenda kufungua mlango. The more unafungua, unachomeka, unafungua, mwisho wa siku unajitengenezea kuharibu, na kupona kwake hapo inakuwa ni gharama kidogo. Na CF adapter inauzwa nafikiri kwa bei ya sasa ni kama 45,000, 50,000. Kadi ni wewe tu unaamua kuchukua GB gani, kama ni kubwa ama ndogo, it depends on you. Kitu kingine ambacho tunaweza tukaona ni kwenye upande wa juu. Kamera yetu kwenye upande wa juu inaonekana namna hii. Sasa hapa kuna ina button nyingi. Hii link inafanya kazi sawa sawa tu na ile link kama hii hapa hii, zinafanya tu kazi moja, hamna utofauti. Lakini pia hiki ndio kile kidude kibutton cha kupigia picha, unaminya hapa unapiga picha. Hizi ni shortcuts tu. Vitu vingi ambavyo unaviona hapa unaweza ukaviseti wakati wa kuseti ndani, tutakavyoangalia wakati wa kuseti kamera. Na kwa hiyo hapa juu pia kwenye ile kamera nyingine tuliona panafunguka, hii haifunguki, imebaki hivyo. Kwa kama unahisi mwanga utoshi, seti ndani, ukiwa utoshi zaidi unachomeka speed light yako hapa. Kikubwa hapa settings zako zote zinaonekana hapa kwa sababu ina screen, sijui auto balance, sijui nini, white balance na nini, vyote vinaonekana hapa juu. Hii ni mode link, yani mode link maana yake ni link ambayo unaweza ukawa una set mode tofauti tofauti za kamera. Nikwambia kwamba kamera inapofanya kazi lazima iwe imekaa katika mode fulani ambayo hiyo mode ndio wewe itakuwa inakuongoza. Na mode kwa sehemu kubwa mimi nasema huwa zinakuwa ziko tatu za msingi sana. Itategemeana na mfumo wa kamera, au tuseme mbili. Inaweza ikawa ni automatic ama manual. Tunaposema manual manake hiyo mode wewe unaweza ukaseti, yani wewe kamera una set vipimo, una set jinsi ambavyo unataka ifanye kazi. Lakini automatic ni pale ambapo kamera yenyewe ndio inakuamulia matokeo. Kwa hiyo it's up to you kuona kwamba je, kamera yangu nataka ni set ama nataka iniamulie matokeo. Na hii mara nyingi kwa beginners wengi, let's say umeenda ofisini wanakupa kamera, bwana chukua kamera hebu kapige picha, na wewe unajijua huwezi kuseti, weka automatic.
Weka automatic camera, weka automatic mode, piga picha yako kwa sababu hujui kuset. Lakini kama unahisi kwamba unaweza kuset kamera yako, weka manual uweze kutoa matokeo ambayo wewe unayaamua mwenyewe. Unaona? Na kitu kingine niseme ukitaka kuset auto unakuja unachukua hiki unazungusha hiki kidude kimekaa kama box kina rangi ya kijani, ndio kinakuja kulingana na huyu. Yaani hapa ilipokaa P unazungusha hiki, hichi kidude kinakuja kukaa hapa. Maana yake hapo itakuwa ni automatic. Kama unataka manual ni kwenye EM. EM unazungusha hichi kidude mpaka kinakaa usawa huu, maana yake hapo unafanya manual. Lakini kitu kingine kama unataka labda ku project kitu ambacho kinaonekana huku, basi ni kwenye TV na AV. It depends. Kwa hiyo hapo kuna manual, kuna auto. Na hii pia uzuri wa hii, ile nyingine tuliona pia sehemu ya kuset TV, ya sehemu ya video. Hii hamna. Hii yani wewe kama unataka kuset kushoot video manual, utakisogeza hapa, sehemu ya kuweka video ni huku. Ni huku uta click tu hichi ni ndio kidude chetu cha video. Ukiklik tu hapo inaanza kurekodi. Kwa hiyo video haiko kwenye sehemu ya mode. It depends tu kwamba wewe unataka kushoot video yako katika auto ama katika manual. Kama katika manual manake lazima useti vitu vyako. Kama katika auto ni lazima useti vitu vyako. So it's up to you. Kitu kingine ambacho unaweza ukadeal nacho hapa ni hii hapa, hii sehemu ambapo hapa tuna mount vitu tofauti tofauti, na mfano wake ni kama namna hii. Tunaweza tukaweka kitu tunakiita external screen. Yaani hii ni screen au viewfinder nyingine. Siku hizi ama let's say wakati unataka kufanya project kubwa, unajua sehemu ya viewfinder ya kamera hii huwa ni ndogo sana. Hasa kama una shoot video ni ndogo sana hii sehemu. Kwa teknolojia inaongezeka, watu wanabuni, wanatengeneza screen kubwa, kwa hiyo unaifunga pale juu kama namna hii, ambapo unaweza ukaona vizuri kabisa na kwa uwiano mzuri. Sasa hii inafungwa hapa. Unafungua hii link, unaichomeka hapo, unafunga. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukafunga screen ya nje, unaweza ukafunga mic. Picha yetu sio haina ubora sana, lakini unaweza ukaona just for projecting. Unaweza ukafunga microphone hapo juu, unaweza ukafunga speed light hapo juu, unaweza ukafunga taa. Sasa labda unaenda kushoot kama ni mpilani, ni wapi usiku zile baada ya shughuli kuisha, interview unafanyia watu, lazima uwe na taa hapa juu ili picha zako ziwe zina ubora zaidi. Usitegemee mwanga ambao kamera inaweza ikafanya. Unaweza ukafunga receiver kwa ajili ya microphone yako, hasa hizi wireless microphone. Unafunga hapa hiyo transmitter, then huyu anayeongea anaondoka na hii receiver pamoja na mic. Kwa hiyo hapo juu unaweza ukafunga vitu tofauti tofauti. Na upande wa mwisho kabisa ni upande wa huku chini, ambapo hapa ni sehemu ya kuweka betri na hapa ni sehemu ya kuifunga kama unaiweka juu ya stendi yako. Kwa hiyo it depends kwamba unataka kamera yako iwe kwenye stendi, unafunga ile base hapa ya stendi, ama unataka kuifanyaje, unafunga hapa. Ila huu ni mlango kwa ajili ya kuweka betri. Kwa hiyo niseme kwamba mpaka hapo, na ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza na kuielewa hii kamera vizuri. Just basic knowledge ambayo inaweza ikakusaidia hata ukiishika kamera usione kwamba ni kitu cha ajabu. Hii ni external part za kamera. Hatujaangalia namna ya kuseti. Tutorial nyingine itakuonyesha namna ya kuseti na namna ya kukitumia kimoja baada ya kingine, na itakuwa katika mfumo wa video. So you can see katika video ni jinsi gani ya kufanya vyote hivi ambavyo nimevielekeza. So naendelea kukusihi kwamba usiache video hii bila kucomment pamoja na kushare, na niendelee kukutakia maarifa mema na kujifunza mema. Asante sana kwa kutazama. See you next time. Thank you.